Bima Pub, urahisi wa maisha.
Nape Nnauye ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa fursa hii na mimi nitoe maoni yangu kwenye hoja hii muhimu sana iliyoko mbele yetu. Awali ya yote nianze kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuanzisha mchakato huu wa mageuzi makubwa ya kiutendaji kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam na bandari nyingine hapa nchini. Haya ni mambo ambayo yalikuwa yamekwama kwa muda mrefu, yalihitaji mtu mwenye uthubutu, mtu ambaye atakuwa tayari kutupiwa mawe ili mradi mambo makubwa kama haya yaweze kutokea. Na mimi nimpe moyo Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais wetu na Mheshimiwa Waziri na timu nzima iliyolifikisha jambo hili hapa tulipofika, kwamba wasikatishwe tamaa na watu ambao wanakusudia kutukwamisha, kwa sababu miongoni mwa wanaotukwamisha wengine sio raia wa nchi yetu. Nilisikia clip moja inazunguka, mtu ambaye alikuwa anajaribu kutaka kutukwamisha sio hata Mtanzania, lakini pia wengine wanataka kutukwamisha ni wanasiasa kutoka upande wa upinzani. Badala ya kuchangia hoja ambayo ni mkataba, wanaleta hoja nyingine za ajabu ajabu. Na niseme hapa Mheshimiwa Spika kwamba Mheshimiwa Rais Samia hawezi kuwa mtu wa kwanza kupigwa mawe pale ambapo alithubutu kufanya jambo kubwa. Mambo haya yalianza toka awamu ya pili, toka awamu ya kwanza walisemwa viongozi wakuu. Mzee Mwinyi alisemwa miaka ile ya 90 alipokuwa anaamua kuikwamua nchi kutoka kwenye mfumo wa centrally planned economy uliokuwepo wakati huo na kutuleta kwenye mfumo wa soko huria. Aliambiwa amelikanyaga na kulikana Azimio la Arusha. Aliziba masikio akasonga mbele. Mzee Mkapa alipokuwa anaamua kutekeleza yale ambayo yaliamuliwa na rais aliyemtangulia ambaye ni mzee wetu Mzee Mwinyi, naye aliambiwa anauza mashirika ya umma. Kelele zilikuwa nyingi, lakini aliziba masikio akasonga mbele, hakurudi nyuma. Hata Mzee Magufuli hapa juzi alipokuwa anataka kujenga bwawa la Mwalimu Nyerere alipigwa vita sana, walikuwepo wenzetu upande wa upinzani, lakini naye aliamua kuziba masikio na akasonga mbele. Leo hii karibia tuanze kupata umeme megawatt zaidi ya 2015. Kwa hivyo mtu yeyote yule, siku yoyote ile atakayoamua kufanya jambo zuri lenye manufaa, atarajie atapingwa, atarajie atapigwa vita. Hakuna watu ambao watakuwa tayari kumuunga mkono moja kwa moja kwa sababu nyingi mbalimbali. Mojawapo ni uoga wa mabadiliko, nyingine ni uoga wa kitu ambacho hawakijui. Kwa hivyo kupingwa, kukosolewa sio mambo ya ajabu, ni mambo ya kawaida. Kwa hivyo napenda kumtia moyo Mheshimiwa Rais, lakini pia Mheshimiwa Waziri na timu nzima ya wizara hii. Baada ya maneno hayo ya utangulizi, Mheshimiwa Spika, ninapenda nijikite moja kwa moja kwenye kile kifungu cha 23 ili kujaribu kujibu hofu mbalimbali ambazo zililetwa. Lakini kabla ya 22, labda nianzie kile cha 8 ambacho kinahusu haki za ardhi, land rights. Kifungu hiki Mheshimiwa Spika hakiendi kummilikisha ardhi huyu mwekezaji anayekuja, kinaenda kumpa haki za kutumia ardhi. Na sisi katika sheria zetu za ardhi hapa nchini, Mheshimiwa Spika, haturuhusiwi, hata sisi wenyewe tuliozaliwa hapa haturuhusiwi kumiliki ardhi, tunapewa tu haki ya kutumia ardhi. Kwa hivyo hata huyu mwekezaji anapokuja atapewa haki ya kutumia ardhi, na haki atakayopewa yeye itapitia TIC kwa sababu sio mzawa. Kwa hivyo atapata derivative right, atapewa masharti ya namna ya kutumia ardhi atakayoitaka, na ndio ataishia pale, lakini sio kumilikishwa ardhi. Kwa hivyo wanaowadanganya Watanzania huko nje kwamba ardhi yetu inauzwa na anapewa Mwarabu wa Dubai, waache tabia hiyo, kwa sababu ni upotoshaji ambao haujengi taifa, ila unaenda kutukwamisha kufanya mambo yetu ya maendeleo. Lakini lingine ambalo napenda kulisema linahusu upotoshaji ambao umewekwa kwenye eneo la kipindi cha mkataba na termination. Walikuwa wanasema kwamba tunauza kipande cha ardhi ya Tanzania kwa miaka 100. Kwanza hakuna hicho kitu kwenye mkataba huu. Lakini pia mkataba huu, Mheshimiwa Spika, unaweka ukomo kwenye hicho hicho kifungu cha 23. Wengi wanatia mashaka kwenye kile kifungu kidogo cha 4 ambacho bahati nzuri Mheshimiwa Naibu Spika amekifafanua vizuri, sintokirudia. Lakini Mheshimiwa Spika, mimi napenda kutia msisitizo kwenye kile kifungu cha kwanza kwamba kifungu cha kwanza 23(1) inasema kwamba mkataba huu utaendelea kufanya kazi Mpaka pale mambo kadhaa yatakapojitokeza. Moja ni shughuli za mradi zitakapoisha, lakini ya pili ni mikataba ile midogo midogo ya utekelezaji itakapomaliza muda wake. Sasa kama ile itamaliza muda wake na shughuli za mradi zitakuwa zimeisha, automatically huu mkataba mama utakuwa hauna kazi, utakuwa umekufa, hautokuwepo tena. Kwa hivyo kusema kwamba mkataba huu hauna ukomo sio sahihi, kwa sababu sisi tuwe makini tu kwenye ile mikataba midogo midogo ambayo serikali wataenda kusaini huko mbele, kwa maana hosting government agreement ama concession agreement. Na hapo mimi na mapendekezo yafuatayo kwamba Mheshimiwa Spika, serikali watakapoenda kujadili na hatimaye kupatana juu ya HGA pamoja na concession agreement, wawe makini kwenye kipindi cha mkataba, wasizidishe miaka 30. Naona imekuwa kama consensus hapa, wabunge wengi wamejadili hivyo, na mimi napenda kuungana na wanaopendekeza miaka kati ya 25 ama 30, kwa maana ya kwamba ikipita hicho kipindi cha miaka hiyo 30, maana yake kama hatujasaini mkataba mwingine na wala hakuna mkataba mwingine ambao upo hai, maana yake hii IGA inakuwa imekufa automatically. Hata kama itakuwepo haijafutwa, lakini itakuwa imekufa kwa sababu ya hichi kifungu cha 23 kifungu kidogo cha kwanza. Lakini pia Mheshimiwa Spika, napenda kupendekeza kwamba watakapoenda kusaini ile mikataba ya utekelezaji, hizo hosting government agreement pamoja na concession agreement, wawe makini wasije wakasaini mikataba ya kumpangisha kutumia ardhi. Wasaini mikataba zaidi zaidi inayojielekeza kwenye kumpa haki ya usimamizi wa miradi husika, kwa maana ya kwamba sisi basi na haki za kumiliki ile mitambo, kumiliki hizo facilities ambazo atakuwa amejenga, lakini tumpe tu mikataba ya operation, usimamizi, marekebisho kwa miaka hiyo atakayotaka, na hapo tutakuwa tumelinda sana maslahi ya Tanzania kwenye mikataba hiyo, kuliko tukisema tunaenda kumpa aidha mikataba ya upangishaji kama tenant agreement ama sale agreement. Na jambo la tatu ninalopenda kupendekeza wakae nalo makini kwenye bandari ya Dar es Salaam, ukiangalia miradi iliyopo kwenye appendix 1 phase 1, unaona pale kuna shughuli ambazo serikali yetu imeisha kopa pesa nyingi na zimekwisha fanyika, sema kuna mapungufu ya hapa na pale ambayo yanaenda kutekelezwa na mkataba huu. Sasa pale maana yake kuna uwekezaji wa serikali. Kwa hivyo mapendekezo yangu ni kwamba iundwe kampuni ya pamoja kati ya DP World na TPA ambayo serikali itakuwa ina hisa zake, na mwisho wa siku kabla ya kuunda hiyo kampuni tutakuwa tumeshafanya valuation, tutakuwa tumefanya uthamini wa mali iliyoko pale. Kwa hivyo tutakapoenda kufunga naye mkataba tutapata share za kutosha. Kwa hivyo DP World ataendesha bandari ya Dar es Salaam kuliko kusema tunamwachia moja kwa moja. Na hiyo Mheshimiwa Spika, naweza nikapendekeza pia hiyo kampuni mpya itakayoundwa baina ya DP World na TPA iweze kuwa listed kwenye soko la hisa, ili katika ile local content wa Tanzania wengi zaidi waweze kununua hisa na waweze kupata matunda yanayotokana na uwekezaji wa kimkakati katika taifa letu.
Asante sana Mheshimiwa, kipengele ya pili imeshagonga. Shukrani sana.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kuunga mkono hoja.
Asante sana.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima ya Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.